Ya Kenya Kwanza. Is it too early kuanza kwa score? Ama ukiingia kwa ofisi ni kuanza? Maanake tunaanza kwa tunasema miaka 2 na kumbe bado kabisa. Lincoln, miaka 2 ya serikali ya Kenya Kwanza. Leo tunaanza na wewe. Anything to smile about?
Open the heart.
Fungua roho.
Jamila, nimekuonea mbali sana.
Fanya hivi, anza huko. No, but nitaanza mimi kama mnataka.
Nimekuonea mbali sana Jamila.
Lincoln kama ameshindwa kuona chochote.
Unajua miaka nitaanza mimi miaka 2 kwa kitu chochote ni unapasa kuwa umeona something. Wewe umeanza kazi, pengine kazi mpya. Kila mwaka pengine unafanyiwa ile appraisal kwa sababu unapaswa kuwa na goals ambazo mnafaa kuwa umetimia. Umesema kufikia mwisho wa mwaka wa kwanza wangu wa hii kazi nitakuwa nimefanya hivi. Sasa unasikia unakuwa na probation period. Unaambiwa kuna probation period ya kama miezi 6, alafu unakuwa confirmed, alafu kufikia mwisho wa mwaka umetimiza yapi. Na mwaka wa pili hivyo hivyo, goals zako huwa zinabadilika wakati mwingine. Na serikali I think pia ni hivyo hivyo, kwa sababu ndio nakumbuka awali serikali ilipoingia mamlakani kulikuwa na maneno mengi kuhusu tumepata mambo yameharibika, tumepata hakuna pesa, tumepata ya serikali iliyotangulia imeharibu hili na lile, ni itachukua muda kubadilisha. Na nafikiri kwa miezi 6 ya kwanza au miezi 8 au miezi 9 ya kwanza, hiyo argument ilikuwa inaweza kupass. Kama bado tuna sort out yale ambayo yalikuwa yamewekwa hapo. Lakini msisahau kwamba wao pia walikuwa wameingia pale na manifesto yao na mipango yao ambayo walikuwa wanataka watekeleze kufikia wakati fulani. Je, mipango hiyo imetekelezwa? Tukiangalia kama sema within 100 days tutafanya hii, yalifanyika. Within 6 months tutafanya hii, yalifanyika. Haya, pengine mliingia pale mkapata mambo ni mabaya zaidi, mnahitaji muda, lakini 2 years tunapaswa kuwa tumeanza kuona mabadiliko ya aina fulani. Lakini Vincent, tumekuwa tukifanya Ruto at 2. Vipi, mimi, at least stories ambazo tumekuwa tukifanya katika runinga ya Citizen tangu siku ya Ijumaa, na ni vigumu kuangalia mambo ambayo yanaenda sawa. Ukiangalia kuanzia sekta ya elimu kwa mfano, mtaala wa CBC una matatizo chungu nzima. Kuna matatizo katika swala hili zima la ufadhili katika vyuo vikuu, kuna matatizo katika malipo ya walimu, wahadhiri wa vyuo vikuu ndio hao walikuwa wametangaza kugoma baada ya wiki moja. Hiyo ni elimu tu. Enda sekta ya afya, kumekuwa na changamoto tele. Saizi kuna mipango ya kuhama kutoka NHIF hadi SHA, na kuna mengi pale ambayo yanaibua maswali mengi. Jana nasikia waziri akisema watu wamejisajili zaidi ya milioni 1, lakini ni wengi ambao hawajajisajili na muda ndio huo unakwisha. Twende tuangalie masuala yanayohusu hata utendakazi wa serikali, masuala yanayohusu madeni ya serikali, masuala yanayohusu ahadi ambazo hazijatimizwa, masuala yanayohusu hata matumizi mabaya ya fedha, extravagance tunaona pale. Ripoti za mkaguzi wa hesabu za serikali zinaashiria mambo kwamba sio mazuri kitaifa na hata katika kaunti. So ni vigumu sana kujaribu kutafuta ni nini haswa ambayo inaenda right, kwa sababu unajua Waswahili husema chema chajiuza. Iwapo kuna mambo ambayo ni mazuri, yanaendelea na yanafanyika, yangekuwa yanadhihirika kiasi cha kwamba itakuwa rahisi kwako kupoint and kusema this is going well. Lakini ukifikia mahali ambapo unaanza kujikuna kichwa, unaanza kufikiria what is going right, what is going right, unapaswa kujiuliza ni kulazimisha kutafuta kwamba kuna kitu kinaenda right, ama si ndo tunakuwa unfair, kuna mambo ambayo ni right hatuoni, ama kwa ukweli hakuna kitu kinaenda sahihi.
Nyumba zimejengwa, vijana wamerejeshewa kazi mtaani, wanafanya.
Tumefadhili, wewe na mimi na Jamila Odipo, kila mmoja Georgina, tumefadhili huu ujenzi na tumefadhili ujenzi wa nyumba hizi kwa kulazimishwa, sio kwa kutaka kwetu. Ulikuwa ni serikali inajenga ndio, lakini inatumia pesa zetu kinyume cha sheria, kinyume cha sheria, kwa sababu Wakenya walisema kwenye mswada wa fedha 2023 kwamba hawako tayari kukatwa hizi pesa ndipo hizi nyumba za gharama ya chini zijengwe.
Kwa hiyo ni serikali inajenga,
Zajengewa ardhi ya umma, tutumia pesa za umma, kisha serikali yenyewe inakuuzia wewe uliyefadhili ujenzi wake kwa mamilioni ya pesa. Hivi imewajiri vijana ndio, vijana wamepata kazi ndio, lakini mradi wenyewe umefunguliwa kesi mahakamani na ni kesi ambayo inaendelea hadi sasa hivi.
lakini zimeajiri vijana, nasikia vijana kazi ipo.
Kuna jambo lingine ambalo laonekana wazi na hili halifichiki kwamba wakulima wamepata mbolea kwa bei ya chini kuliko bei ambayo walikuwa wanaipata hapo awali. Ni jambo ambalo hauwezi ukalipuuzilia mbali. Serikali hapa imegonga ndipo kuweza kuwafikia wakulima na mbolea hii ya shilingi 2500.
Na licha ya sakata yake Mithika Linturi, alikuwa waziri wa kilimo, kwamba baadhi ya mifuko ya mbolea ilikuwa na mawe, sakata ambayo nyingine imechunguzwa na bado hakuna mtu ambaye amefikishwa mahakamani na kufungwa jela kutokana na utapeli kwa wakulima. Asilimia kubwa ya mifuko ambayo imesambaziwa wakulima ilikuwa ni mifuko sawa. Kulikuwa na maswali kuhusiana na pia mbolea ambayo tulipewa kama zawadi tu, kama msaada tu, and tukutarajiwa kulipa mbolea yenyewe. Kuna madai kwamba nayo imeuziwa wakulima kwa shilingi 2500 na ilhali walikuwa wanafaa kuipata free ama bila malipo. Hayo mawili, ujenzi wa nyumba na pia mbolea, usambazaji wake kwa wakulima ni masuala ambayo yanaonekana, lakini kuna mengine mengi ambayo hayajafanywa. Na umeuliza swali kama miaka miwili yatosha kuweza kutathmini kama serikali imechapa kazi ama haijachapa kazi. Ni vizuri tuelewane hapa hata ya kwamba miaka miwili hii tunayoizungumzia, ni vizuri tuangalie kwamba rais na naibu wake walitoa ahadi na kuziwekea timelines kwamba nikiingia tu hivi, nikiweka Biblia chini, kuna baadhi ya masuala ambayo mtayaona in the next 6 months, kwamba miezi yangu ya kwanza 6 kuna baadhi ya masuala ambayo yatakuwa yametimizwa. Katika kipindi cha mwaka moja serikalini kuna yale ambayo yatakuwa yametimizwa. In miaka miwili, yani rais alikuwa anatoa ahadi kwamba nitatekeleza jambo fulani kwa kipindi fulani.
Naam.
Hivi si vizuri kuuliza kama miaka miwili tosha, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye alisema kwamba nikiingia nitafanya 1 2 3 4 5. Unaelewa? Tukawa na ahadi kwamba tutakuwa na mabwawa ya kusaidia unyunyizaji maji mashamba 1000, mabwawa 100 yale ambayo ni makubwa makubwa kabisa, na kisha mengine madogo madogo 900 hivi katika sehemu tofauti za nchi. Miaka miwili ya kwanza, kwa sababu ndio tutakaribia nusu ya kipindi chake rais mamlakani, kwa sababu hatuwezi hesabu miaka 10, tuhesabu miaka 5. Rais huchaguliwa na anafaa kupangia manifesto ya miaka 5, sio miaka 10, right? Tungefaa kuwa na nusu ya yale mabwawa yamejengwa. Ni mabwawa mangapi ambayo sasa hivi yamejengwa na kukamilika ambayo yasaidia wakulima katika kilimo chao? Miradi mingi ambayo imekuwa ikizinduliwa na serikali, mingine ni ile ambayo iliasisiwa na utawala wa Jubilee. Number 2, Jamila Mohamed anazungumza kuhusiana na madeni ya kitaifa. Ni vizuri hapa tu pige hesabu kwamba Rais William Ruto akiingia mamlakani wakati akiapishwa tarehe 13 Septemba 2023, I mean 2022, deni la taifa lilikuwa shilingi trilioni 8.3. Hayo ndio madeni ambayo tulikuwa tunadaiwa, pesa za hapa nchini na pia pesa ambazo tulikopa kutoka mataifa ya kigeni. Tunapozungumza sasa hivi madeni yetu yamegonga shilingi trilioni 10.5, pesa ambazo zimekuwa declared and zile ambazo utaziona katika mtandao wa Benki Kuu ya Kenya, kumaanisha kwamba kwa kipindi cha miaka miwili ambapo serikali hii imekuwa mamlakani, tumekopa shilingi trilioni 2.2. Ni miradi ipi ya maendeleo ambayo imefadhiliwa na shilingi trilioni 2.2 ambayo inaweza kuonekana? Ni vizuri tuelewane hapa kwamba hauwezi ukakopa pesa kufadhili shughuli nyingine zozote. Mikopo yafaa kufadhili maendeleo peke yake, ndivyo sheria inayosimamia matumizi ya pesa za umma yasema. Ni miradi ipi ambayo imeonekana kwa kipindi cha miaka miwili ambayo imefadhiliwa kwa shilingi trilioni 2.2 ambazo serikali ya Kenya Kwanza imekopa? Namba 3, nikimaliza, siasa zimekuwa nyingi zaidi hata kuliko maendeleo. Miaka miwili baada ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kushika usukani, ingetarajiwa kwamba sasa hivi wakae chini wao wawili na wawe na kikao ambacho kitaelezea tumegonga ndipo ama tujagonga ndipo. Kuna baadhi ya masuala ambayo tumeyafikia na mengine ambayo hatujayafikia, lakini wawili hawa kukaa kwenye kikao kimoja sasa hivi tunapozungumza ni tatizo, ni kuchimbana, ni siasa za migawanyiko, ni siasa za kupangia mwaka wa 2027 na kadhalika. Hivi kwamba tumekuwa na kelele nyingi za siasa hivi kwamba ni vigumu sana kuona mambo ambayo kweli yamefanyika ndani ya serikali. Siasa ndizo zimeonekana hata zaidi kuliko maendeleo, na huo ndio kweli hata.
Kama kweli ni waandishi wa habari tu ama kwamba kitumbua kimeingia mchanga. Lakini Odipo tu na pia kwa dakika yako moja tu, miaka miwili ya serikali.
Miaka miwili ya serikali ya Kenya Kwanza. Kumbuka manifesto ya Kenya Kwanza ilikuwa ina swala waliliita BETA, Bottom Up Economic Transformation Agenda. Lakini ukiangalia ile transformation agenda ambayo wanazungumzia ni kama ni kinyume cha yale ambayo yanatekelezwa, kwa sababu mradi kama wa nyumba, katika kipindi cha miaka miwili rais alisema kwamba wangekuwa wamejenga nyumba 388,000, lakini kwa sasa wamejenga nyumba 103,000. Hiyo ni asilimia, si hata nusu ya asilimia ya nyumba ambazo walistahili kuwa wamezijenga. Bali na suala la kilimo ambalo wenzangu wawili wamezungumzia kuhusiana na hatua ambayo wamepiga, nadhani pia masuala ya intaneti wameweza kupiga hatua hiyo, pia tunaridhia na tunasema wangefanya hata vizuri zaidi. Lakini ukiangazia masuala mengi ambayo waliweza kuzungumzia wakati wa kampeni na iliyo katika manifesto yao, kwa mfano walisema wataweka value addition katika mengi ya yale ambayo wanayafanya. Wataweka value addition katika kahawa yetu, wataweka value addition katika majani chai, hivi kwamba badala ya Wakenya kuweza kuuza majani chai yao katika mataifa ya magharibi kama vile Uingereza, Uholanzi na Ujerumani, wataweza kuwa na viwanda humo nchini ambapo viwanda hivyo vitatengeneza na kubuni nafasi nyingi zaidi za ajira kwa Mkenya wa kawaida, wale Wakenya walala hoi, manake walisema ni serikali ya walala hoi. Lakini tunachokitazama kwa sasa, bado kuna changamoto chungu nzima katika sekta ya majani chai, kuna changamoto chungu nzima katika sekta ya kahawa. Wakulima hawana nafasi nzuri ya kuweza kuuza mazao yao katika mataifa ya kigeni bila kuwa na changamoto ambazo zilikuwepo hapo awali. Na baadhi ya masuala kama haya ni masuala ambayo yanachangia wengi wa Wakenya kujiuliza kwamba yale ambayo yaliahidiwa wakati wa kampeni imewafaidi kwa njia gani? Swala la ushuru ni baadhi ya masuala ambayo pia serikali ilisema katika hii BETA, bottom up economic transformation agenda, ni baadhi ya masuala ya kuinua. Pia walikuwa katika masuala ya kuinua wafanyi biashara wadogo wadogo, lakini hao wafanyi biashara wadogo wadogo wameweza kukabiliwa na suala la ushuru ambalo limewabana sana. Yaani ukikumbuka baadhi ya yale malalamisho yaliyokuwa na vijana wa Gen Z ilihusu pia masuala ya ushuru. Na ikiwa ushuru utaendelea kuwa juu zaidi, basi ule mkengeuko wa kiuchumi ambao serikali ya Kenya Kwanza ilitarajia huenda wasipate. Swala la kubuni nafasi za ajira ilikuwa kwamba viwanda vingi sana vijengwe humo nchini na kiasi cha pesa kiweze kiutengwa ili kuhakikisha kwamba viwanda vinavyojengwa vinaweza kuwapa Wakenya ajira. Lakini sasa hivi tunachokitizama ni kwamba tunapigania sana kuwapeleka Wakenya nje ya Kenya waweze kupata nafasi za ajira huko. Si mbaya, lakini ukiangazia kwa mfano wakati rais alipokuwa Ujerumani hivi majuzi, walisema wameafikiana na serikali ya Ujerumani kutupa nafasi 250,000 za kazi. Lakini taarifa iliyotolewa na serikali ya Ujerumani ilionyesha taswira tofauti ya yale ambayo wanasema wameafikia. Ukiangalia mataifa mengi ya bara Europa, sio mataifa ambayo yanapenda sana ile migration ya wafanyikazi kutoka haswa barani Afrika kuelekea yale mataifa. Unakumbuka wakati kulikuwa na umoja wa bara Europa kwa mfano, wengi wa raia wa mataifa ya bara Europa Mashariki, mataifa kama vile Czech, mataifa kama vile Finland, mataifa ambayo ni maskini zaidi barani Europa, wafanyikazi wao wengi waliomea mataifa ya magharibi ambayo yamestawi sana yako katika ulimwengu wa sasa, wakachukua nafasi nyingi zaidi za ajira. Jana nilikuwa nazungumza na mmoja wa makatibu ambaye alihudumu katika serikali ya Rais hayati Mzee Moi, na alisema kwamba wakati walipokuwa wametembelea Ujerumani enzi zile na wakati wakatembelea pia Uingereza, hawa wafanyikazi wa mataifa ya mashariki ya bara Europa walienda mataifa hayo na wakachukua nafasi za ajira, hivi kwamba badala ya kulipwa raia wa Ujerumani ama Uingereza akifanya kazi analipa euro 12 au pauni 10 kwa kila saa moja. Lakini hawa jamaa walienda kule wanalipwa pauni 5, yani nusu ya pesa ambazo wale walikuwa wanalipwa. Nini kilifanyika? Uingereza ilipiga kura ya kujiondoa katika ule muungano wa bara Europa.
Muungano wa Europa.
Na haya ni masuala ambayo tunastahili kuyatathmini sana wakati tunaingia katika mikataba kama hii. Wafanyikazi wetu wanaoenda nchini Ujerumani kwa mfano, Wakenya wanaoenda nchini Ujerumani, Wakenya wanaoenda katika mataifa ya magharibi kutafuta hizi nafasi za ajira, ni nafasi za ajira ambazo zinatoa nafasi sawa kwa kazi wanayoifanya, ama tunaenda kule na tuanze kulalamika sisi kama watumwa?
Radio Citizen.
Radio number one.